Salvatori Magafu, naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria, alikuwa na hamu ya kuongea maneno mengi katika mkutano huu, kama ambavyo hata viongozi wengine waliotangulia, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, walikuwa na hamu hiyo hiyo. Hii ni hamu iliyolimbikizwa, ni hamu iliyolimbikizwa kutokana na kile kilichotokea baina ya mwaka 2015 na mwaka 2023. Disemba mwaka 2015, Tanzania ilishuhudia kuapishwa kwa Mtanzania mmoja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa rais pamoja na wabunge. Rais alichaguliwa kutokana na Tanzania kukubali kurudi katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Kwa hiyo yeye alipokea kijiti katika utaratibu wa kupokezana kijiti uliotokana na kufanya uchaguzi ambao kwa kiwango fulani tuliamini ni wa kidemokrasia. Lakini mara tu baada ya kuingia madarakani, kitu cha kwanza alichofanya mheshimiwa yule ni kukanyaga kwa kisigino chake sheria za nchi, katiba ya nchi na mchakato mzima wa demokrasia. Cha kwanza alichokifanya ni kupiga marufuku mikutano ya hadhara. Nasikika? Alipiga marufuku mikutano ya hadhara, akatunga sheria ngumu, sheria ya ovyo ya vyama vya siasa. Hali ikawa ngumu. Kilichotokea mwaka 2019 sote tunafahamu. Wametoka kueleza hapa viongozi wa kata, viongozi wa wilaya juu ya kile kilichotokea katika mtaa wa Msisiri B. Tunafahamu katika eneo hili chama cha wananchi CUF kilikuwa madarakani kwa muda mrefu, nadhani ni vipindi vitatu kama si vipindi viwili. Lakini mheshimiwa akavuruga mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, akaja kufanya unajisi wa kutosha katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020. Leo sehemu kubwa ya Tanzania inatawaliwa na viongozi wasiotokana na chaguzi. Alitufikisha katika hatua ambayo ndani ya Tanzania kila aliyethubutu kunyanyua kinywa chake kulalamika au kukemea kile alichokuwa anakifanya, basi alipotea. Tulipewa taarifa tu kwamba ameshachukuliwa na watu wasiojulikana. Alitufikisha katika mazingira tuliona miili ya ndugu zetu ikiwa katika viroba ikielea katika bahari ya Hindi. Kwa kweli alitufikisha katika mazingira ambayo tulikosa msaada usiokuwa Mwenyezi Mungu. Tukamwelekea Mwenyezi Mungu. Tulimwelekea Mwenyezi Mungu kutokana na kujifunza kutokana na kile kilichofanywa na watangulizi wetu. Tulisoma historia tukaona kwamba hata wakati wa kupigania uhuru mkoloni alitubana kama alivyotubana. Nyerere anasimulia jinsi ambavyo ilifika wakati yeye pamoja na Ukristo wake alilazimika kufunga swaumu. Alifunga na kichwa kikawa kinamuuma kuelekea magharibi. Wakamuuliza kina mzee Tambaza, tukupe aspro? Lakini akasema anaweza kuvumilia. Alifanya vile na walifanya hivyo kwa kuamini kwamba pamoja na nguvu waliokuwa nayo wakoloni, lakini ipo nguvu inayoweza isiyowezwa, nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kujikumbusha hayo, chama cha wananchi CUF chini ya uongozi wa mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kikatangaza funga, sala, swala pamoja na maombi kumkabidhi Mwenyezi Mungu malalamiko yetu kutokana na kile kilichotokea mwaka 2019 na mwaka 2020.
Sote tunajua tarehe 17 Machi mwaka 2021 wimbo wa taifa uliimbwa na siku 21 za maombolezo zikatangazwa. Sote tuseme Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tunasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa sababu kwa hali ambayo tuliyokwenda nayo wa Tanzania, ilikuwa hatutarajii tena kurudi katika mfumo wa kidemokrasia, ili leo tuweze kusimama katika viwanja kama hivi tukiongea tena kama tulivyokuwa tukiongea zamani. Ameturudisha nyuma. Leo hii kuna baadhi ya watu wanaogopa kusogea katika maeneo haya kwa kudhani kwamba bado tupo katika ile miaka 7 ya giza. Lakini nitumie fursa hii kuongea na wakazi wa eneo hili la Msisiri B. Mlishawahi kuonja ladha ya kuwa na utawala wa chama cha wananchi CUF katika maeneo yenu. Imezungumza hapa Bwana Obama amekumbusha kwamba hali imekuwa ngumu, mnachangishwa pesa kwa ajili ya kuzolewa taka, mnachangishwa kila siku, kila wiki, kila mwezi, watu wanapita na kuleta usumbufu katika majumba yenu, lakini taka zinakaa muda mrefu hazizolewi. Ni baada ya utawala wa chama cha wananchi CUF kuondolewa katika maeneo haya kwa nguvu ya mtangulizi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na kwamba ameturudishia haki ya kikatiba na kisheria, lakini kwa sababu aliyemtangulia alikuwa na nguvu, nguvu ambayo naye anayo kama ni kutumia mamlaka, akuamua kuitumia, akaamua arudi katika sheria na kuruhusu mikutano ya hadhara. Kwa hili si vibaya tukisema tunampongeza, lakini tunampongeza huku tukiwa tumekubaliana kimsingi kwamba tutakosoana kistaarabu. Imetoka kuelezwa hapa, chama cha wananchi CUF kilitoka hadharani na kuuchambua mkataba wa bandari. Hatuupingi mkataba wa bandari kwa sababu ya kusainiwa na Wazanzibari. Tunaupinga mkataba wa bandari kwa sababu ni tishio kwa uchumi na usalama wa taifa letu kutokana na vipengele mbalimbali vilivyomo katika mkataba huu. Lakini tulisema bayana pia kwamba hata Emirati ya Dubai ambayo ndiyo tulioingia nayo mkataba ni Emirati yenye nguvu ndogo katika Umoja wa Emirati za Kiarabu UAE. Tulitoa wito kwamba kama kulikuwa kuna haja ya kufanya mkataba na sehemu yoyote ya UAE, basi ingekuwa ni bora kuangalia namna gani tungetengeneza mahusiano na Emirati ya Abu Dhabi ambayo ndiyo inayomiliki uchumi wa Umoja wa Jumuiya ya Waarabu. Lakini tunarudi kusema pia watu wa Msisiri tunawapongeza sana kwa mkutano huu ambao mmeuandaa, lakini kuwa na mkutano haitoshi. Turudishe nguvu zetu, tuhamasishane, tujipange kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa mitaa, serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini tujipange pia kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nyinyi mlishaonja nguvu, mlishaonja ladha ya kuwa na utawala wa chama cha wananchi CUF. Niwakumbushe habari moja. Watu wa Musa waliwahi kupita katika vipindi vya njaa. Walikuwa na tabu kubwa, wana njaa, hawapati riziki yao kwa wakati. Mwenyezi Mungu walipomuomba kupitia Musa akawapa manna na salwa. Hivi ni vyakula vitukufu vilivyotumika kwa ajili ya kuondoa njaa kwa watu wa Musa baada ya kipindi kirefu cha njaa. Baada ya muda mrefu wa kutumia mana na salwa, wakasahau njaa zao, wakaamua kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia kinywa cha Nabii Musa kwa kumwambia, qalu ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ard ila akhir al-aya. Wakamwambia, tuombee kwa Mola wako atuletee sisi vinavyooteshwa katika ardhi. Wakati vitu ambavyo kwa mujibu wa aya vimetajwa kwamba ni vitu dhalili, vitu duni ukilinganisha na manna na salwa. Wametaja matango, wametaja vitunguu na vitu vingine.
Lakini waliomba wabadilishiwe mana na salwa kwa sababu walisahau njaa yao, njaa iliyowasibu zamani. Mwenyezi Mungu kwa ghadhabu akaamua kuwaambia waende mjini ambapo huko watapata wanachokitaka. Kilichowakuta huko mjini walipoenda ni udhalili na umaskini. Walikosa walichokitamani na walipoteza walichokikataa. Vitakuja vyama katika maeneo yenu vikiwaambia mjiunge na vyama hivyo ili iwe sababu ya kuiondoa CCM katika eneo la Msisiri. Nanyi mkijisahau, mkikosa shukurani, mtafanya kama walivyofanya watu wa Musa. Mtavikumbatia vyama hivi na kusahau kwamba chama cha wananchi CUF tayari kiliwahi kuwakomboa katika maeneo haya. Kitakachowakuta ni kama kilichowakuta watu wa Musa. Kuweni na msimamo. Vyama vinavyokuja sasa hivi katika maeneo ambayo Chama cha Mapinduzi kinapata wakati mgumu wakati wa uchaguzi ni vyama vilivyotengenezwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupunguza nguvu ya upinzani na kugawa kura ili hatimaye Chama cha Mapinduzi kiweze kupita katikati pale ambapo Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinapata wakati mgumu wakati wa uchaguzi. Vitakuja vyama vikipita humu, mnavijua kwa majina, mnawajua viongozi wake, ambavyo vilishiriki katika siasa hizi kwa muda mfupi tangu mwaka 2014, lakini vikija huku vyenyewe ndivyo vinavyosisitiza kwamba ndivyo vitakavyoleta ukombozi wa kweli. Ng'ang'anieni chama chenu cha wananchi CUF, mnajua kilipowatoa.